Lishe bora. Jamani tena lishe bora. Mimi sijaridhika. Lishe bora. Narudia tena ya mwisho. Lishe bora. Haya jamani, ama kweli kwa kweli bila kificho lishe bora inatokomeza utapiamlo. Kwa hiyo wote tunatakiwa tuizingatie. Kama alivyoelezea pale mkubwa, lengo letu kuwa hapa leo ni kuhusiana na mustakabali mzima wa swala la lishe mashuleni, uchangiaji wa chakula mashuleni. Wote nadhani tuna watoto wako shule hapa, si ndio? Ehe, kule watoto wanapoenda shule wanakaa asubuhi mpaka jioni, na tunaona wengine wanarudi saa 11. Wanatoka saa ngapi shule? Saa ngapi? Saa 12 jioni. Na wanaingia saa ngapi? Saa 2 asubuhi. Kwa hiyo ule muda wote ule mara nyingi wanakaa kule shule wanakaa na njaa wengi wao, na tukiangalia kama alivyosema mwenyekiti mtendaji, takwimu za robo iliyopita sio nzuri. Yaani inaonyesha watoto wengi hawapati chakula wakiwa shule. Sisi tunachohitaji ni wapate angalau mlo mmoja anapokuwa shule, walau mlo mmoja, hata kama ni uji, tofauti na akikaa na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo tuko hapa tuwaelezee umuhimu wa uchangiaji wa chakula mashuleni, umuhimu wa mtoto kupata walau mlo mmoja akiwa shuleni, lakini pia tusikilize kutoka kwenu changamoto, nini kinafanya msichangie chakula shule. Na nadhani sasa hivi tumekuja wakati sahihi, ni wakati wa mavuno. Kwa hiyo tukasema ngoja tu target huu muda tuweze tukapata kidogo mkapeleka peleka, lakini kama kuna changamoto zingine tungependa kuzisikia. Tusiseme tu amchangie, lakini uweze kuta kuna changamoto zinazuia msichangie, ili tuweze tunazitatuaje ili mtoto awezeshwe kupata walau mlo mmoja akiwa shule. Tunaelewana? Lakini naomba kwa sasa mnisikilize niwaambie nini umuhimu wa mtoto kupata walau mlo mmoja akiwa shule. Sawa? Tunaona sisi wenyewe hatuwezi kukaa na njaa. Ukiwa na njaa mambo hayaendi. Yaani utakuwa usikii, huoni. Yaani ukishakuwa na njaa usikii wala huoni. Kumbuka yule mtoto anahitaji kusikiliza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa asipopata walau mlo mmoja mtoto atakuwa asikii wala haoni atakapokuwa shule. Kwa hiyo hataweza kuingiza vile hapo. Atakuwa hawezi kuviingiza kichwani vile ambavyo anafundishwa na walimu. Kwa maana nyingine, yani kwa ufupi, itakuwa inampunguzia Kwa maana nyingine itakuwa inampunguzia usikivu mtoto anapokuwa shuleni akiwa na njaa. Kwa hiyo tunachokitaka at least akipata mlo mmoja, hata kale kauji ka saa 4 au ka saa 5 katamsaidia kupata nguvu na aweze kusikia vizuri. Kwa hiyo tunasema mtoto ambaye anapata chakula akili yake itafanya kazi kwa usahihi, pia itamuongezea kwenye ufaulu. Kwa hiyo unapomchangia mtoto chakula shuleni, anapopata ule mlo, jua kwamba inamsaidia kwenye kunini ufaulu wake. Lakini pia saa nyingine mtoto ambapo anakosa chakula shuleni inamfanya anatoroka. Mtoto akiwa na njaa hawezi kukaa darasani, atatoroka. Tunaongeza idadi ya watoro. Sawa. Kwa hiyo mtoto anapopata inamletea ule utulivu. Anapata amani ya roho, amani ya nafsi, anakaa darasani anasikiliza vizuri. Tofauti na ile akikaa na njaa atatoroka, mara ameenda polini ametafuta makungu. Mnajua makungu? Mnajua? Wanatorokaga darasani. Kipindi cha maembe wanatoroka darasani wanaenda kula maembe. Hivyo ili tu ashibishe tumbo. Yaani njaa ina mtu akiwa na njaa ni tunaelewa, si ndivyo? Tunaelewa nini maana ya kuwa na njaa. Kwa hiyo yani tuweke mkazo katika hili. Lakini pia mtoto asipopata chakula, akikaa pale shuleni atapata vishawishi. Sawa, kuna bodaboda hawa jamani wanatuharibia watoto sana. Kwa hiyo tutarajie mimba za utotoni pia. Mtu ametoka pale ana njaa, akimuonga chips unadhani atakataa? Wa mama hawezi kukataa. Lakini sasa hivi si watoto wa kike tu, hata watoto wa kiume wako hatarini. Si ndivyo? Mtoto pale akiitiwa chips, kitoto cha darasa la pili la tatu kimeitiwa chips na chenyewe kina njaa kimejaa. Kama itiwa chips na mwanaume huko unadhani atakataa? Hawezi kukataa. Kwa hiyo tuangalie sana, tuwalinde watoto na hii njaa. Hii njaa itawapelekea kubaya. Sio kufeli tu, lakini na mambo mengine mengi mabaya mabaya tu. Sisi tunaelewana? Lakini pia hawa watoto wetu ambao wanakuwa shule wanakuwa kwenye ule umri wa ukuaji. Wanahitaji chakula kwa ajili ya kukua. Ili mtoto akue vizuri anahitaji chakula kuanzia watoto wadogo wa chekechea mpaka hata wale wa sekondari. Wale wa sekondari kule waliokuwa form 1 mpaka form 5 6 huko tunasema wale wako kwenye kitu kinaitwa umri wa rika balehe. Wale wanakuwa kwenye umri wa ukuaji, via vyao vya uzazi ndio vinapevuka kwenye ule wakati. Sawa. Kwa hiyo wakipata chakula, wakipata lishe bora, watasaidika kuwa na mfumo wa kizazi mzuri. Kwa hiyo watoto watakao kuja kuwazaa baadaye watakuwa wako vizuri.
Kwa sababu tunasema mtu ambaye ana matatizo, kuzaa mtoto mwenye matatizo ni kawaida. Mama akiwa na udumavu au baba akiwa na udumavu, kuzaa mtoto mwenye udumavu ni kawaida. Kwa hiyo ili kuepusha kuwa na kizazi cha baadaye cha ajabu chenye udumavu na kisichosaidika, ni bora tukawasaidia sasa hivi. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo ni watoto wapewe chakula, tuangalie kwenye swala zima la ukuaji, tuangalie kwenye swala zima la kuwatoa kwenye vishawishi, tuangalie kwenye swala zima la kujali elimu yao ili tuje kuwa na watu wazuri huko baadaye. Mtoto akikomboka sasa hivi atakuja kutusaidia sisi wenyewe tukiwa wazee. Tunatengeneza marais hapa sasa hivi, tunatengeneza mawaziri, tunatengeneza manani sijui. Kwa hiyo tuwalee sasa hivi vizuri ili waje kutusaidia huko baadaye, si ndivyo? Kwa hiyo yani kwa kusema nimeongea kwa ufupi, lakini nadhani nimeeleweka. Nimejua sasa nini umuhimu wa kuchangia watoto chakula mashuleni, mtakuwa mmehamasika, lakini pia tungependa kusikiza kwa upande wenu nini kinawafanya msichangie watoto chakula mashuleni. Kwa wale ambao wapo hapa wanachangia, tunashukuru. Tunawashukuru sana, tunaomba muwatie moyo wenzenu, lakini wale ambao wana changamoto mbalimbali waseme. Na ndio maana tuko hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa mji. Angependa kuwa hapa lakini ameshindwa kuja kutokana na majukumu mengine, ndio maana tumekuja kumwakilisha. Changamoto zenu zote tutazifikisha, atazisikia na zinaweza zikapatiwa ufumbuzi. Tuwe wawazi, tuelezee ili tusaidiane, si ndivyo?